Lakini pia sisi tunatakiwa tumtake sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kwa mengi katika mapungufu tulionayo. Tunayo mapungufu ya utendaji wa ibada zetu, tunayo mapungufu ya fikra zetu, tunayo mapungufu katika mambo mengi, muamalati wetu. Yote hayo yanatutokea kwa siku, tunapita katika mitihani mbalimbali. Hivyo ni vizuri kwa Muislamu kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha kila siku takribani angalau mara 100 kwa kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kufanya hivyo kutatufanya tusamehewe kwa yale ambayo tunayajua na yale ambayo hatuyajui. Baada ya kusema hayo, tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Qur'an ambayo kila wiki huwa tunapiga siku mbili, Jumamosi na Jumapili, na leo ni siku ya Jumamosi. Wiki iliyopita tulisoma Qur'an mpaka tukafika katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya'iduhum wa yumannihim, anawaahidi na anawatumainisha. Wama ya'iduhum shaitanu illa ghurura, na hakuna anachowaahidi shetani isipokuwa ni ghurur, udanganyifu. Shetani anachoahidi si kingine isipokuwa ni udanganyifu. Tuliona katika aya iliyopita shetani akisema, nitawatumainisha, nitawaamrisha kufanya mambo kadha kadhaa mpaka kukata masikio ya wanyama. Yote hayo watayafanya kwa sababu yangu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yaiduhum wa yumannihim, anawaahidi wao na anawatumainisha. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, na hakuna anachoahidi shetani isipokuwa ni udanganyifu, ghurur. Ulaika mawahum jahannam, hao mafikizio yao ni motoni. Wala yajiduna anha mahiswa, na wala hawatopata pa kukimbilia. Kwamba mtu akishapelekwa katika moto wa Jahannam, basi hatakuwa na sehemu ya kukimbilia. Katika maisha haya ya dunia, Ibilisi anatutumainisha, anatuahidi, anakuonesha kwamba umri bado unao mrefu, anakuonesha kwamba mpaka sasa bado una afya na utaendelea kuwa katika kheri hiyo. Wakati anakutumainisha au anatutumainisha katika hilo, baadaye sisi tunafariki na tunaenda kuingia katika moto wa Jahannam, waliudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu anasema ulaik, watu hao ambao wameabidiwa na shetani na wakafata matamanio ya shetani, ulaika mawahum jahannam, hao mafikizio yao ni moto wa Jahannam. Wala yajiduna anha mahiswa, na hawatopata wao makimbilio. Mtu akisha nasa kwenye moto wa Jahannam, basi hakuna pa kutokea, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mdhibiti wa moto na amewaweka askari ambao mtu hawezi kutoka. Kwa hiyo tujiepushe sana na kufuata matamanio ya shetani. Allah anaendelea kwa kusema walladhina amanu, na wale walioamini, waamilu swalihat, na wakatenda matendo mema, sanudkhiluhum jannatin, tutawaingiza wao katika pepo. Na hapa imekuja jannatin, yani sio pepo moja, tutawaingiza katika pepo tajri min tahtiha al-anhar, inapita chini yake mito, khalidina fiha abada, Watakaa humo milele. Wa'da Allahi haqqa, ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Waman asdaqu minallahi qila, na ni nani mkweli zaidi kuliko kusema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina amanu amilu salihat, na wale walioamini na kutenda matendo mema. Hapa tunaoneshwa kwamba imani peke yake haisaidii, bali imani iambatane na matendo. Wale walioamini, unakuwa na imani sahihi juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, una imani sahihi juu ya malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa na imani sahihi juu ya vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka vitabu, ameleta vitabu, maelekezo namna gani mtu aishi maisha sahihi. Unakuwa na imani sahihi juu ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kuna binadamu wenzetu Allah amewateua waje wasimamie mafundisho namna gani mwanadamu aishi. Lakini vile vile unakuwa na imani ya kwamba siku ya mwisho ipo, kila kitendo ambacho ninakifanya kitahesabiwa. Kitendo ambacho sijakitubia, nimekosea lakini sikuomba msamaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanihesabu. Watu wenye imani namna hii wasiishie kwenye imani tu, bali wakatenda yanayofaa kutendwa. Waamilu swalihat, na wakatenda matendo mema, wakaswali, wakafunga, wakafanya muamalati, wakajua haki za jirani, wakajua haki za familia, wakajua haki za wazazi, wakajua namna ya kufanya shughuli zao kama alivyofanya Mwenyezi Mungu, anavyotaka Mwenyezi Mungu, na wakatekeleza. Waamilu swalihati, wakatenda matendo mema. Mwenyezi Mungu anasema sanudkhiluhum, tutawaingiza wao jannatin, tutawaingiza wao katika mapepo, pepo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pepo ya Mwenyezi Mungu ni kwamba mazuri yaliyopo huko sisi tunaambiwa tu kama targhibu, lakini uhakika na uzuri wa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sawasawa mtoto mdogo unamwambia aende shule, unamwambia mwanangu, ukienda shule utapata gari hiyo, unaweza ukamiliki gari na wewe utakuwa na gari yako. Hii ni targhibu kwa mtu ambaye uwezo wake wa kufikiri mdogo. Elimu ni zaidi ya gari, lakini kwa sababu yeye haelewi faida na hasa thamani ya kusoma, unampa kitu ambacho kinafanana na akili yake, lakini ukweli ni kwamba elimu ni zaidi ya gari. Tuko pamoja? Sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, tutawaingiza katika pepo ambazo inapita chini yake mito. Tuko pamoja? Kwa hiyo kila Muislamu anatakiwa kujua kwamba Uislamu peke yake inatakiwa na matendo mema. Ndio anasema man amila salihan wa man ya'malu mina salihat, na mwenye kutenda miongoni mwa matendo mema, min dhakarin, akiwa mwanaume au untha au mwanamke. Na tunaona katika jamii ni wanawake wangapi wachapakazi wamepanda daraja. Tuko pamoja? Wamewaacha. Angalia Balkis, alikuwa mwanamke lakini alipewa ufalme Na akawaita wanamme, yule alipewa ni ilmu, pamoja na uchapakazi alikuwa na ilmu, akawaita wanamme kwenye baraza lake.